Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani imefanikiwa kukamata jumla ya makosa 3084 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 2082, makosa ya bajaji na pikipiki ni 1002. Wahusika waliowajibishwa kwa kulipwa faini za papo kwa papo. Pia madereva wawili wamefungiwa leseni, akiwepo yule dereva aliyesababisha juzi ajali pale maeneo ya Ibadakuli, gari la Happy Nation. Tumemfungia leseni na tunaendelea na upelelezi. Utakapokamilika tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Nne, katika maeneo ya Nyakato, manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga, walikamatwa watuhumiwa wawili wakiwa na madini aina ya dhahabu vipande vitatu vilivyochomwa vyenye uzito wa gramu 13.35 na mizani moja pamoja na pesa taslim shilingi 2,799,000. Pia Agosti 1, 2024 katika kata ya Nyasubi, manispaa ya Kahama, walikamatwa watuhumiwa wanne wakiwa na madini yadhaniwayo kuwa vipande vya dhahabu 11 vyenye uzito wa gramu 652.6 na gari moja aina Suzuki Vitara ambayo ndio walikuwa nayo pamoja na pesa taslim shilingi milioni 96. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja pamoja na gari aina ya Toyota Hiace ikiwa na dawa za kulevya aina mirungi bunda mbili zenye uzito wa 400. Mtuhumiwa tunaye, tunamshikilia. Aidha, kwa upande wa utoaji wa elimu, Jeshi la Polisi limefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 84 ya uelimishaji kwa jamii, ambapo jumla ya vikundi 41 vya ulinzi shirikishi vimepewa mbinu za kudhibiti matukio ya uhalifu pamoja na elimu ya ukamataji salama. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi wote na jamii kwa ujumla kwa kuendelea kutoa ushirikiano madhubuti katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Shinyanga unakuwa shwari sambamba na kupokea elimu inayotolewa.